Ndo Yanga. Hii ndo Yanga.
Sisi kwetu ushindi wa magoli mengi ishakuwa mazoea, ndio maana nasema timu yetu inatoa dozi kutokana na vile ilivyokuja. Kwa sababu Mbeya City aliongea shiti, tumeonyesha kwamba sisi ni timu kubwa kuliko hao. Unajua mchezo wa kwanza tulicheza ovyo kwao, lakini leo tumeonyesha kwamba Yanga ni timu kubwa. Wakija kwenye uwanja ambao wanachezeka mpira, tutakuadhibu kutokana na timu yako iliyokuwa nayo. Wamechukua chuma 6, alama 3. Yanga Afrika inasonga mbele, anazidi kujikita kileleni.
Walisema wanakuja kumkaba Prince Dube, lakini hatimaye Prince Dube ameweka kamba mbili kutoka kwenye mguu wake, anatoka injury na anaweka kamba mbili safi kabisa.
Nadhani watu wengi waamini maneno ya msemaji wetu Ali Shabani Kamwe kwamba kila aliyopata sare raundi ya kwanza tutakuja kumchunguza alipata vipi sare na Yanga Afrika, kwa sababu nchi hii sasa hivi timu bora iko moja, na timu ambayo ikishinda inakuwa na furaha. Yaani hatuwezi kuwa na ushindi ambao kama wale wengine wanashinda lakini bado hauna furaha yoyote. Lakini kama Yanga tukishinda magoli mengi, mpira mwingi, tunakuwa na furaha sababu tunakaa kwenye kilele. Wao tunaona majirani wanashinda lakini mwisho wa siku hawana furaha, lakini ukipata ushindi ambao wenye furaha, si kwetu burudani, tunakaa kilele na kisha pale kilele hatutoki mpaka msimu tunaumaliza.
Pacome Zouzoua, tukimzungumzia Allan Okello, tangia amebadilishiwa yale majukumu tu, amepelekwa pale acheze kama namba 10, force namba 10 fulani hivi inacheza hivi, amekuwa ni mtu wa namba tu.
Mimi nadhani ukizungumzia Yanga Afrika hii raundi ya pili, kila mchezaji ana perform ule uwezo wake sana anaanza kuuonyesha. Ukiangalia amepiga mipira miwili ambayo ya hatari na wale ambao wamekwenda kupokea ile mipira wametuonyesha kitu. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza kupiga pasi mzuri lakini mtu akumalizia akamalizia vibaya. Tunaona majirani zetu kuna forward wao anapewa mipira mingi sana kwenye 18 lakini mwisho wa siku wafungi. Kwa hiyo tumsifie ambaye ametoa assist kibatu tuwasifie wafungaji. Unapoletewa pasi mzuri ukifunga ndio unampa chance mtu ambaye amekupa pasi. Unajua assist haisabiki mpaka goli ifungwe. Na ndio maana kwa sababu anasema mpira wote ukifanya homework vizuri mnapata matokeo bora. Hapa tutakuja kuonyesha kwamba sisi Yanga Afrika huu ndio wakati wetu wa kuonyesha uwezo wetu katika ligi ya Tanzania. Mimi nina imani hatutoki kelele mpaka ligi inaisha. Sijaona timu kutoka kileleni sisi kwa sasa. Tulikuwa kipindi cha kwanza vibaya, tumerudi vizuri, tuna uhakika watapunguza dozi, kwa baadhi ya timu watapunguza dozi, lakini bado ushindi Yanga Afrika tutazidi kuwa nao sisi na tunakwenda kutetea ubingwa wetu kwa mara ya 5.
Inaonekana ukiwa unaiangalia Yanga haichezi mpira wa kuvutia kama inavyotegemewa, lakini wako kutengeneza namba.
Mimi nadhani Yanga sasa hivi tukubali mazingira ambayo tulikuwa nayo. Issue ya msingi sio kila mwalimu anaweza kucheza mpira pasi nyingi. Kuna mwalimu, kila mwalimu ana mbinu zake. Mimi na imani mwalimu tuliokuwa naye sasa hivi, yeye direct football, mpira mmoja mbili tuweke kwenye kamba. Kama tunataka mpira wa kupiga pasi nyingi sio kwa na matokeo, labda tuangalie, lakini kwa sasa kwa tuangalie tunachokipata. Tunapata matokeo je tunayohitaji? Nadhani kikubwa michezo mitatu ya ligi kuu raundi ya pili tuna magoli 10 na ngapi? 12. 3 3 na 6 magoli 12. Timu kwanza ifunge. Masuala ya kupiga pasi nyingi hayo baadaye. Kama unapiga pasi nyingi upate matokeo, mna faida gani na hizo pasi nyingi? Kwanza natakiwa mcheze mpira wa kupata matokeo, baadaye mnaangalia kile mlichokivuna. Sisi tunasubiri matokeo mazuri ili tufanye sherehe vizuri. Hatuwezi kufanya sherehe katika timu ambayo kila ikishinda wao nafasi ya pili, kila ikishinda nafasi ya pili. Sasa sijui wanasherehekea nini? Lakini washakuwa na mazoea yao, alafu nakuja kugundua moja kwa moja kwamba watu wa Simba kuna kitu kama wanajisahaulisha. Sisi tunajua miaka yote kwenye ligi ya Tanzania mtani wetu anashika nafasi ya pili. Kwa wao watakao washindane na Azamu, lakini wakishinda hao kupiga makelele tunataka Yanga sijui nini, kwa sababu haya kila siku toka hii misimu yote minne tunacheza Simba ndo mshindi wa pili na Simba inapata matokeo. Je, lakini kucheza na Yanga unapata matokeo? Mwisho wa siku sio wanapata matokeo, lakini Yanga Afrika ndio anainua kwapa.
Yanga inaonekana imekuwa bora sana raundi hii ya pili baada ya kufanya maingizo ya usajili, baadhi ya kuongeza wachezaji, ndio imekuwa ya moto zaidi, imekuwa haishikiki.
Mimi nadhani hata ukiangalia Yanga, mimi nadhani kicho ambacho kilitufanya sisi tuwe sare zile tatu mfululizo kutokana na ratiba ilivyokaa. Unajua mchezaji anapocheza leo, kesho leo anacheza, alama anapoteza energy. Lakini kwa hivyo tunakaa sijui siku 5 siku 6 Yanga inacheza. Kwa aina timu yetu tuliokuwa nayo, wachezaji tuliokuwa nayo, benchi tuliokuwa nalo, viongozi tuliokuwa nao, hatuwezi kupata shida kwenye ligi. Mimi nakwambia sina timu ya kucheza mashindano ya kimataifa, lakini kutokana na sisi ndio tuko ndani hapa, lazima tuwape dozi. Ndio maana nakwambia kila leo pata sare raundi ya kwanza tunakwenda kumsearch.
Hata Simba.
Kila alipata sare raundi ya kwanza tunakwenda kumsearch raundi ya pili. Mimi nakwambia, mimi sikufichi. Sisi katika mechi ambayo Simba ikitaka watufunge, mechi ambayo tulicheza Zanzibar. Kwa sababu ni timu ambayo ilionekana wao wako juu, sisi tuko chini kidogo. Lakini kwa sababu tulikosa kutufunga pale, imeisha hiyo. Sidhani kama tutapata alama tatu kwetu.
Mnatoka sasa. Ligi inaenda kusimama baada ya mchezo wa leo kama sikosei, watu wanaelekea kwenye kombe la Muungano.
Nadhani kwa sababu tunakwenda kudumisha umoja wetu wa nchi hizi mbili ambazo na mashindano ambayo kila kucheza mashindano ya Muungano, Mapinduzi, vilabu vikubwa ama viende.
Kwenda kusherehesha zile shughuli na imani tutakwenda kutoa kitu ambacho nadhani ile kombe sio bingwa tetezi, eh? Si ndio hivyo eh? Sisi bingwa tetezi ile kombe la Muungano. Nadhani Muungano Mapinduzi.
Mapinduzi.
Mapinduzi ndio la kwa sababu hii Muungano hii
Mwaka jana Mapinduzi Yanga alikuwa kushiriki.
Hakushiriki Muungano.
Alishiriki Simba.
Eh, ndio kusema alikuwa Muungano. Sasa twende tukapambane wote pale. Wao wanakuja, twende tukaone. Je, Yanga tukitaka kombe Simba anaweza kuchukua? Na imani kama tunaamua kweli kucheza vile tunavyotaka, lile kombe tunarudi nalo bila shida yoyote. Sababu sisi ndio timu bora nchi kuliko timu yoyote. Yaani utake usitake. Sisi tuna timu bora nchi kushinda timu yoyote. Isipokuwa kwa sababu wenzetu wanajitafuta na ndio maana wakishinda wanafurahia, lakini furaha hawana. Kwa sababu mwisho wa siku wakishinda au kila siku namba 2. Wakishinda namba 2. Watapata lini namba 1 kwa hii Yanga ambayo inampiga mtu chuma 6? Unaweza kutaka kelele raundi ya pili? Hauwezi. Lazima wakubali wajipange, tutane simu ijayo. Mimi sina imani kama Simba anaweza kutupita kelele.